Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala baada ya Kajala kuwa ametoa tamko zito kwamba bwana, hata kama ana uchafu wa namna gani hawezi kupiga picha ya utupu akiwa yeye pamoja na mwanaye.
Yeah. Okay. Mtoto wake.
So anasema wamemsingizia, wameediti watu wa kuediti ambao wana nia mbaya na familia yake sababu wangekuwa kwamba tuseme nimesema na familia yake kwa sababu wanamuhusanisha yeye pamoja na mtoto wake.
Kumchafua kweli.
Bora tungesema kwamba hao watu wana nia mbaya na Kajala peke yake, basi wasingemwacha wangemwacha pale mtoto, wangemwacha mtoto kumuweka familia nzima.
Yeah. Paula. Lakini maanake wanataka kutengeneza kwa sababu ameshapata picha fulani, yani kusema Kajala ameshapata nani picha fulani, image fulani ya kwamba ana tabia hii, ana tabia hii. Kwa hiyo watu wanatumia ile ile fursa ya kwamba ana tabia hii, mara ana malezi mabaya, kutengeneza vitu vyao waweze kuendelea kumchafua mama wa watu. Kwa Saa ni kuchafua tu yani, unajua mtu sometimes huona sometimes ni zile, unajua sometimes ni ugomvi, huwezi jua alimtengeneza hivyo ni nani.
Wanapata hela au mtu anapenda tu anafurahia.
Unakuta tu ni ugomvi, labda kuna mtu ana chuki naye, kuna mtu labda ana bifu, anamwacha nimchafue kwa sababu nikichafua hivi watu wataamini, kwa sababu ana skendo za hivyo kwamba ana malezi mabaya kwa mtoto, halei vizuri, vitu kama vile. Kwa hiyo mtu anaamua kufanya makusudi kabisa kukuharibu.
I see.
Maanake hapo unajiuliza huyu mdada ni ambassador makampuni, kuna mabiko sijui sesha bado mkataba bado upo. Tumeona juzi kati hapo aliweza kuposti mambo ya nguo wapo na mtoto wake. Alafu leo hii bosi wa ile kampuni ambayo amekuamini wewe anakuja kupokea picha kama ile, kwamba na unajua kumwaminisha kwamba ni kwamba sio mimi ni kazi sana.
Anawaibia
Kwamba sio mimi, mimi niko hivi, mimi tatu mgongoni nimemchora Wema na naomba nikuone mgongoni.
mpaka bosi sijui aone.
Vua nione mgongoni poje tatu hiyo. Yaani unajua ni kazi sana, yani hapo ndo maana hata yeye kama kitu kimemuuma sana, yani ameumia sana. Of course hata mimi sijapenda.
Ndo maana hapa mwanzo ameanza, ndo maana hapa mwanzo kwenye ujumbe wake kabla tuja kusomea comment za watu alianza alisema kwamba anasema kwamba siwezi kubadilisha kwamba anasema kwamba kutokana na mambo yanayoendelea mitandaoni, najua kila mtu ana namna anayonifikiria na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu na sina juhudi yeyote katika kusafisha hilo. Anasema kwa sababu haitosaidia chochote kutokana kwamba haitosaidia chochote kuonekana mimi ni wa tofauti.
Hata kama ukijisafisha kwa namna gani.
Unaona? Hauwezi.
Okay?
Komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Hiyo picha ni ya kitambo kabla haujachora hiyo tatuu ya kiunoni, pumbavu ni wewe kabisa na mtoto wako. Watu hawataki kuelewa.
Hataki kuamini yani, eh?
Ndio maana hata anasema kwamba siwe, yani kitu ambacho sasa hivi kimetokea kiko nje ya uwezo wangu.
Sasa Yeah.
Kwa hiyo kwa machache ambayo ameweza kuiandika tumekuletea wana Together kwenye ujumbe wa tamko lake.
Okay.
Amesema kwamba hawezi kupigania tena kujisafisha, ila kwa hicho kichache basi atakayeelewa, atakaye asiyeelewa.
Jisafishe. Aelewe. Aache, kwa sababu kama yeye anasema mtoto yule ni mdogo, yani kama vile angesema tatu kama hajaichora, ameichora hivi karibuni, kwa maana yake kama amesema ni ya zamani tatu. Maana yake kama ni ya zamani yule Paula alikuwa bado mdogo, umeona? Sasa kwa nini Paula nani Kajala wa zamani alafu Paula wa sasa hivi?
Au sasa hivi ndio maana huyu hapa akasema kwamba na Paula akakuwa miaka iliyopita, si ndivyo? Kama Kajala hiyo picha amepiga miaka iliyopita. Punguza kielele mbwa wewe. Anasema uogopi hata unamwambia mama wa mwenzako maneno kama hayo, pumbavu, huna haya, huoni vibaya kujifanya fundi mangungu kuongelea kwamba kujifanya fundi mangungu kugongelea msumari. Hapa akaandika kidogo matusi.
Andika mtali sijui taarabu hiyo.
Anasema kwamba utajua mwenyewe kwa sababu tuisha kuonya sana, hukutaka kuhususikia. Mtoe mwanao mitandaoni. Ili pia angemtoa bwana kwa muda eti. Sababu sasa hivi kidogo mambo yanazidi ku
Sasa hapo yani hapo unazidi watu wanazidi kumchochea sasa, yani mambo yazidi kwa mabaya zaidi. Pamoto hapo yani. Pamoto sana. Ogopa sana, omba isikukute. Popote ulipo katika maisha yako, omba isikukute.
Huyu hapa anasema kwamba ni wewe bwana Gasia Maripo ni hapa hapa duniani.
Uliomfanyia jeshi yote yanakurudia. Ghasia humjui Makonde vizuri, pumbavu. Ghasia ndo nini?
Hapo sielewi ndugu yangu.
Watu bado fikra zao ni zile zile,
Wanaamini kwamba kumlomfanyia Makonde jeshi leo imekukuta wewe mwenyewe.
Sasa kwamba du Kajala, huo ni waraka wa Yakobo kwa Waebrania. Kwani mwisho akasemaje jamani? Key point. Anaomba key point.
Zile za muhimu tu, hataki kuchanganya kichwa.
Huyu mwingine sasa kwamba huu mwandiko hapa tunaumia macho kwa sababu kwamba mimi natoka Spain, siongei Kiswahili ila kiukweli hiyo tatu ya kiunoni nakumbuka nishawahi kuiona nikaishika. Yaani watu ni wabaya sana, nyie acheni kabisa. Anatokea Spain, hajui Kiswahili, ameona na Kajala wapi akashika tatu yake ya kiunoni.
Anatoka Spain, hajui Kiswahili.
Umeingia saa kwamba ukiwa mgeni humu Insta unaweza ukaamini haya maneno, kumbe ni hovyo kabisa. Jamani
Nice, Kajala akiona akisoma hizi comment zinamuumiza sana.
sana.
Yaani anashindwa jisafisheje. Unajua wakuongea sometimes ukweli ni nani Wema. Wema Sepetu anaweza kumtetea pia akasema kwamba mimi tattoo alinichora hata mwaka 2010 au 2012 au 2010
Wema pia anaweza kusimama kwa hili.
Kumtetea kwamba tattoo ile ambayo tattoo ambayo alinichora ilikuwa ni mwaka fulani. Sasa unaangalia sasa mwaka fulani Paula alikuwaga vile, na hiyo mbona hizo picha kama watu wanasema ni za zamani, mbona hazina hiyo tattoo haionekani ya Wema Sepetu?
Da.
Hapo ni wanatakiwa wasimame kumtetea.
Na sidhani kama eti tuseme hivi karibuni kwamba Kajala asameane na Wema tu amchole na tattoo.
Amchore na tattoo, kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake tattoo ilikuwa ni ya zamani.
Hakiwezekani. Mlikuwa kwenye ugomvi alafu
Alafu uje umchole, maana yake ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Wema pia unaweza kusimama na Kajala ukamtetea, ukaona unafanyaje hili swala ili iweze kupunguza nguvu, maana watu kumwamini inakuwa ni vigumu sana.
Kwa sababu kwamba mbona wewe haukujali utu wa Harmonize?
Pamoto.
Wanaamini zile washata aliyevujisha ni wao.
Washatani walivujisha ni wao kwamba ni Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Kwa hiyo ndio maana watu wakwambia unakuta timu Harmonize wamo mle na wenyewe pia wanafurahia, wanaenjoy. Wanasema hey, mbona ilitokea hivi na hivi, mbona ulifanya hiki na hiki. Changamoto sana ise.
Umeingia saa kwamba ubinadamu kazi, wasamee tu nao utasamehewa. Kwa sababu kwamba ushaanza kuona unapotea kwenye ramani, unarudi kwa kiki ya kujitetea. Weka kimya, tulia, ushapitwa na wakati, achia uwanja vijana.
Hatari sana.
Mwingine saa kwamba hebu nitumie hizo picha za hao wanawake wawili DM ili na mimi nizione dada yangu. Kwa sababu kwamba da kimeumana. Kwa sababu kwamba Mungu atasimama na wewe, yeye ndo anayejua undani wako. You good, kwamba you good, kwamba you good mama, kwamba you good mama, you good mama. Kwa sababu kwamba pole sana mama Paula. Kwa sababu kwamba mama, sisi wanao tunajua sio wewe, wengi hawakujui wewe Kajala, ni binadamu na nusu.
Okay.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.